Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Simbachawene ametajwa kuhusika kwa kiasi kikubwa kushiriki kuhujumu rasilimali za taifa za madini ya Tanzanite pamoja na almasi. Viongozi wengine waliotajwa na kutakiwa kuchukuliwa hatua ni pamoja na waliokuwa mawaziri wa wizara hiyo ya nishati na madini, Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo na Mheshimiwa William Mganga Ngeleja.
Kutokana na leseni ile kutokubadilishwa mwaka 2010, Mheshimiwa William Ngeleja ambaye alikuwa waziri wa nishati na madini anaweza kutusaidia kujua kwa nini toka wakati huo leseni hiyo haikuweza kubadilishwa. Na Mheshimiwa Spika, wakati tumemuita kuzungumza naye, maelezo yake alisema kwamba wakati ule kulikuwa na presha kubwa ya dhahabu. Walikuwa na dili na dhahabu, Barrick pamoja na mgao wa umeme. Kwa hiyo Tanzanite kwa kweli ilikuwa waje kuishughulikia baadaye. Bahati mbaya akajiuzuru kabla ya kufika wakati huo. Pili, Mheshimiwa Profesa Muhongo mnamo tarehe 20 Juni 2013 alitoa leseni 490 2013 ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite kwa ubia katika shirika la madini ya Stamico na mwekezaji wa kigeni bila kushauriana na bodi ya ushauri wa madini, kinyume cha kifungu cha sheria namba 84 ya sheria ya madini mwaka 2019. Leseni hiyo ilichanganya madini mbalimbali ya vito pamoja na madini ya viwandani, kinyume na matakwa ya sheria ya kifungu cha sheria namba 49(2) kisoma pamoja na vifungu vya 28, 34 vya sheria ya madini ya mwaka 2019 2010. Aidha, leseni iliyotolewa ilikuwa na eneo kubwa zaidi kinyume na kifungu cha 5(1)(f) cha kanuni za madini ya mwaka 2010. Kutokana na kukosa kuzingatia sheria ikisoma pamoja na madhara yaliyopatikana, kamati inapendekeza pia Mheshimiwa Muhongo pia aweze kuisaidia kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka jambo hili likatokea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa George Simbachawene mbunge akiwa waziri wa nishati na madini alitoa ridhaa ya uhamisho wa hisa za TML kwenda kampuni ya Sky Associate badala ya ridhaa ya uhamisho wa umiliki. Ridhaa hiyo ilitolewa bila kuzingatia ushauri wa kamishna wa madini wakati huo Bwana Paul Masanja, ushauri wa mwanasheria wa mkuu wa serikali na ushauri wa kamati ya bunge ya nishati na madini kuhusiana na swali hilo. Ridhaa hiyo ilitolewa bila upembuzi yakinifu juu ya masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa hati safi ya ulipaji wa kodi, tax clearance kutoka TRA na upekuzi wa kina due diligence ili kuifahamu vema kampuni ya Richland Resources katika kujiridhisha na mwenendo wa ulipaji kodi na uhalali wake wa kampuni ya Sky Associate katika kujua uwezo wake. Hivyo tungeweza kujua uwezo wake kifedha na kitaalamu. Aidha, ridhaa hiyo ilitolewa bila waziri kujiridhisha iwapo kulikuwa na maamuzi yoyote ya bodi ya wakurugenzi waliouza kampuni hiyo. Kutokana na sababu hiyo ya kuacha kuzingatia ushauri huo, kutokana na sababu kwamba Mheshimiwa Waziri hakuzingatia masharti yote yaliyotajwa hapo juu wakati wa kutoa ridhaa kwa TML kuinunua Sky Associate Group Limited, serikali ilikosa fursa ya kulipwa makadirio ya kodi ya shilingi bilioni 21.85. Hivyo kamati inapendekeza kuwa pia Mheshimiwa George Simbachawene aweze kusaidia kujua kwa nini tumefika hapa.
Aidha, ripoti hiyo imewataja watumishi wengine wa serikali waliohusika katika sakata hilo la kuliingizia hasara kubwa taifa na kulikosesha mapato.
Watendaji waliosababisha serikali hasara. Hatua za awali za utoaji wa leseni 490 2013, kusaini mkataba wa ubia kati ya Stamico na TML pamoja na utekelezaji mbovu zimechangiwa kwa namna moja au nyingine na udhaifu wa usimamizi na utendaji wa baadhi ya wataalamu serikalini kama ifuatavyo. Ndugu Ali Samaja alipokuwa kaimu kamishna wa madini alimshauri waziri kutoa leseni ya uchimbaji wa madini Kitalu C kwa namna ambavyo inakiuka sheria. Ndugu Gray Mwakaruku alipokuwa mkurugenzi mtendaji wa Stamico alisaini mkataba wa ubia kati ya Stamico na TML, mkataba ambao hauna faida yoyote kwa nchi. Mheshimiwa Edwin Ngonyani alipokuwa kaimu mkurugenzi wa Stamico alishindwa kutumia mamlaka katika kusimamia utekelezaji wa mkataba. Ndiye aliyesimamia ujio wa kampuni ya Sky Associate Group katika biashara ya madini ya Tanzanite nchini. Aidha, pamoja na hasara zilizoainishwa katika taarifa, alitoa maelezo kwa kamati kuwa mkataba kati ya TML na Stamico ni mkataba mzuri na wenye manufaa makubwa kwa nchi na unaipa Stamico Faida za kiupendeleo, yani free ride. Ndugu Zena Kongoi alipokuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa STAMICO alishindwa kutumia mamlaka yake katika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu. Bodi ya wakurugenzi ya STAMICO kuanzia mwaka 2013 hadi 2017 kwa kuridhia na kusimamia utekelezaji wa mkataba usiokuwa na manufaa. Kamati imebaini kuwa ukadiriaji wa madini ya vito unaofanywa na serikali kupitia kitengo cha TANSOT katika Wizara ya Nishati na Madini unafanyika kwa makadirio ya bei ya chini na hivyo kuikosesha serikali mapato. Hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya mkurugenzi wa kitengo hicho kwa kuwa katika kipindi chote cha kitengo hakikuthaminisha madini ya Tanzanite katika bei yenye manufaa. Kutokana na makosa hayo, kamati inapendekeza kwamba serikali ichukue hatua za kuhakikisha kwamba jambo hili halijirudii.